Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tuko na tunaitazama Injili. Bado tunaitazama Injili. Bado tunaitazama Injili. Leo tumefikia kipengele cha hukumu. Kipengele cha hukumu. Marko sura ya 16. Marko 16 mstari wa 15 na wa 16. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, tunaizungumzia Injili. Sasa hapa tumefika kipengele cha hukumu. Asiyeamini atahukumiwa. Hukumu ni neno la kisheria linalotumika mara nyingi mahakamani au kwenye vyombo vya ushauri na vyombo vya maamuzi. Hukumu ni neno la kisheria ambalo kazi yake ni kumpa haki mwenye haki na asiye haki anahukumiwa kutokana na kosa lake ili au akatumikie sawasawa na kosa lake. Kwa hiyo hukumu inatokana na neno la kimahakama lenye kutoa uamuzi, aidha ukatumikie kifungo ama uachiliwe huru, itategemea tendo gani au kosa gani ulifanya au hukufanya. Hapa sasa katika kipengele hiki cha hukumu kwenye Biblia, maana yake Yesu hapa alisema mtu asiyemwamini atahukumiwa, tafsiri yake atatupwa motoni. Maana yake kila mtu atapewa haki yake. Siku ya mwisho kila mtu atapewa haki yake. Asiyeamini atahukumiwa kwenda jehanamu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, yaani atapelekwa katika raha ya milele. Hivyo kuhukumiwa tafsiri yake ni kubaguliwa. Kwa lugha iliyotumika hapa, siku ile Yesu atakapokuja atawabagua watu makundi mawili. Waliomwamini atawaweka pamoja naye, na wale ambao hawamwamini leo hao atawatupa katika jehanamu ya moto. Je, unamwamini Yesu Kristo? Kama humwamini, wewe ni miongoni mwa kundi la watakaohukumiwa kwenda jehanamu. Je, wewe unamwamini Yesu Kristo? Kama ndivyo, basi wewe ndiye mtu yule ambaye atastarehe milele na milele pamoja na Yesu Kristo. Nachagua kundi gani? Kundi mimi ni mwenzio nililolichagua ni la waaminio ambao kwa neema yake Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika kutupwa jehanamu na kutuleta katika usalama kwa kitendo cha imani. Kwa hiyo nikuombe mpendwa mtazamaji wangu, kwa wewe ambaye bado hujapata neema hii, nafasi bado ingalipo. Unaweza kuamua kumwamini Yesu Kristo ukaepukana na hukumu hii ya kutupwa jehanamu, na inawezekana ukiamua, inawezekana ukitaka. Bado unayo nafasi. Karibu sana katika nafasi hii, maana nafasi hii ni yako. Itumie pate wokovu, la sivyo hukumu inakungoja, hukumu inakungoja. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa mwisho, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa mwisho unasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa kifupi ni kwamba wote ambao hawamwamini mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ghadhabu ya Mungu inawakalia. Maana yake hasira ya Mungu iko juu yao tangu sasa, na ya kwamba siku ile watatupwa jehanamu. Lakini kama ukiamua kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu, basi hukumu hiyo na ghadhabu hiyo itaondolewa juu yako. Utawekwa katika fungu la watakaoingia katika ufalme wa Mungu na kufurahi milele na milele. Nafasi hiyo bado unayo, naomba uitumie ukiweza ama ukitaka. Wote ambao wameitumia nafasi hii, hao uzima wa milele ni wao, lakini kwa wote wapingao, basi ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Siku ya mwisho wataona cha mtema kuni. Nikuombe, amua kwa busara, uepukane na hasira ya Mungu. Mungu awe upande wako, awe sote siku hii ya leo, akitubariki na kututunza, na mkono wake uwe juu yetu, utushike na kutuepusha na hatari zote za yule mwovu. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.